Kozi na vipaumbele 10 ambavyo tumeviweka pale, lakini miongoni mwao na kikubwa cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza soka la vijana. Hii ni sehemu ambayo nitaiwekea mkazo mkubwa sana, na kama mmesikia kwenye hotuba yangu nimejaribu kueleza jinsi gani ninavyotaka kuanzia ligi ya mkoa wachezaji ambao watakuwa juu ya umri wa miaka 20 watakuwa wasizidi watano, na hili nitalisimamia pamoja na kamati zangu kuhakikisha watoto wanacheza kwenye level hiyo. Watoto chini ya umri wa miaka 20 ndio watakuwa wengi katika level hiyo, lakini kuendelea kushirikiana na sports center tulizokuwa nazo kuhakikisha kwamba zinakuwa bora kwa kuzisaidia wafadhili na udhamini ili waweze watoto kupata vifaa, kuhakikisha kwamba mpira wana nafasi nzuri ya kucheza mpira katika level yao. Lakini vile vile nimesisitiza sana udhibiti wa fedha zinazotokana na mapato na zinazoenda kutumika katika mpira. Udhibiti ni lazima uwe mkubwa, na hili nitalisimamia kwa dhati. Ndio maana nimejaribu kuwaonya wenyeviti wangu wa wilaya kuhakikisha kwamba kila mmoja wapo ni lazima ahakikishe chama cha mpira wa wilaya kina akaunti na apata kuwa na hela ambayo itapita nje ya akaunti ambayo itatoka GEREFA kwenda katika vyama hivi. Hiyo yote ni kutaka tu kuhakikisha kwamba pesa ya mpira ifanye kazi ya mpira. Lakini vile vile tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaboresha sana sehemu ya waamuzi. Tunao waamuzi wa ligi kuu, lakini kwangu mimi nasema hawatoshi. Tunao vijana ambao sasa tumeshawaendeleza wanahitaji kupata kozi. Nitapambana kuhakikisha kozi zinapatikana ili tuweze kuendeleza wale waamuzi kama tunavyoendeleza wachezaji katika umri mdogo tuliokuwa nao.
Katika mkutano huu wa uchaguzi tumeweza kuzisikia sera za mwenyekiti wetu Salum Kurunge, ukizingatia kwamba ndani ya miaka hii 9 ambayo tumeanzisha mkoa ni hatua kubwa ambazo amezipiga na matamanio makubwa bado hatujafikia, kwa maana ya kwamba tuna soka la vijana kama alivyozungumzia, ni hatua kubwa kwamba tulipata vijana kwenda timu za taifa zikafanya vizuri, lakini vijana wa shule za UMITASHUMTA na UMISETA wameshachukua ubingwa wa mashindano haya zaidi ya mara 3. Kwa hiyo ni ndani ya miaka hii 9 Mheshimiwa Kurunge ameifanya Geita kuwa juu. Sasa matamanio yake ni nini? Sisi wadau wa mkoa wa Geita, wana michezo wa Geita, viongozi wa serikali na makampuni mbalimbali. Ukiangalia Geita ni mkoa ambao una rasilimali fedha kubwa sana. Kwa hiyo tunawaomba waingie katika kudhamini mashindano mbalimbali ya soka la vijana, lakini pia soka la wanawake, kwa sababu tunaposema sasa hizi michezo ni ajira. Michezo sasa hivi ina faida kubwa. Tunaona vilabu vikubwa vinavyolipa fedha nyingi kwa ajili ya wachezaji kutoka nje. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kumsapoti Kurunge ili kuweza kusogeza mpira mbele. Leo amezungumzia swala la FA zote kuwa na maeneo ambao wataanza kudesign viwanja vyao, lakini FA ziwe na ofisi nzuri. Lakini mimi nashukuru kwangu ofisi Nyang'hwale tuna ofisi, na katika mpango kazi wetu wa miaka mingine 4 tunatarajia ndani ya kiwanja, tuna kiwanja pale kukizungushia, na tunatafuta wadau mbalimbali ili waweze kusupport na kuweka kiwanja chetu vizuri. Kwa hiyo ni hatua mbalimbali ambazo Mheshimiwa mwenyekiti wetu Kurunge ana ndoto nazo.
Tumepata viongozi ambao watatuongoza kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Kwa maoni yangu, kwanza uchaguzi nimeona umeenda vizuri sana. Kwa maana ya uchaguzi tangu ulivyoanza hakukuwa na misukosuko mpaka tumehitimisha kupata viongozi wetu. Kwa hiyo mimi ninafarijika tumemaliza huu mchakato. Basi sisi viongozi twende na sisi tukafanye kazi za mpira ili kusaidia chama chetu cha mpira mkoa.
Kupitia michezo tunatengeneza mahusiano mazuri sana. Kupitia michezo tunatengeneza udugu. Lakini nyinyi kwenye slogan yenu nasema mchezo ni ajira. Sasa hivi michezo ni uchumi pia. Kupitia michezo watu wanafanya biashara mbalimbali. Lakini sisi kama serikali kupitia michezo tunaitangaza taifa, tunaitangaza jamii yetu. Kama mkoa wa Geita, mchezo huu unaweza kuitangaza vizuri sana mkoa wetu na ukafahamika. Na tunao mifano ambayo iko dhahiri. Tumekuwa na timu za mkoa wa Geita ambazo ziko kwenye ligi, ingawa mwaka huu Bahati mbaya nafasi hiyo hatujaweza kuipata. Tuweza kufahamika Geita kwamba tuko wapi. Wapenzi wote wa mpira wa mguu walijua Geita. Kwa nini? Kwa sababu tunayo timu ambayo inatuwakilisha. Maana yake ni nini? Ni kwamba sekta hii ya michezo inapopewa kipaumbele ni namna nzuri ya kujenga mkoa wetu na kuweza kuutangaza, na hiyo itakuwa ni kivutio kizuri sasa cha mtu yoyote anapoanza kufikiria kuwekeza ndani ya nchi hii, ataanza kuifikiria Geita kwa sababu tu inajulikana kupitia fursa za michezo na fursa zingine ambazo zipo.
Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi. Aaron Harris Secondary School ina madarasa na walimu wa kutosha, walimu weledi, walimu wanaotambua uwezo wa kila mwanafunzi, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile anachotakiwa kukipata kulingana na uwezo wake. Vilevile, Aaron Harris imejaliwa mazingira tulivu na ya kushawishi katika usomaji, mazingira yanayoshawishi wanafunzi kuchangamana na kushirikiana katika kusoma kwa pamoja. Hatuko nyuma katika kuhakikisha utimamu na ukakamavu wa wanafunzi wetu. Aaron Harris tuna programu mbalimbali za jogging, michezo ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya wanafunzi wetu. Ewe mzazi na mlezi, mlete mwanao Aaron Harris. Aaron Harris Secondary School tunaamini kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wengi wametuamini na wengi hatujawaangusha. Mtoto wako ni wa kwetu sisi. Aaron Harris Secondary School, elimu ni rasilimali endelevu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao mlete leo Aaron Harris Secondary School.